Miaka 30 tangu kufanyika kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya wanawake huko jijini Beijing nchini China, ambako mkutano huo ulikuja na matokeo ya azimio la Beijing na jukwaa la utekelezaji, ambapo liliazimia juu ya kuimarisha usawa wa kijinsia na haki kwa wanawake, ambako aliyekuwa katibu mkuu wa mkutano huo wa nne wa masuala ya wanawake wa Umoja wa Mataifa, Balozi mwanadiplomasia Bi Gertrude Mongella, leo niko hapa nyumbani kwake Makongo Juu jijini DaresSalaam. Nimekuja kuzungumza naye ili kuweza kufahamu na kusikia kutoka kwake miaka 30 ana nini cha kusema kuhusu azimio hili la Beijing. Karibu.
Mimi kwanza nataka niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa na afya njema, amenipa vipaji Mwenyezi Mungu ambavyo nimeweza kuvitumia mpaka nikafika hapo nilipo, nikaonekana ninafaa kuendesha mkutano wa Beijing. Na nataka niseme bila wasiwasi ya kwamba kwa ushirikiano wa mataifa yote na taasisi zote za Umoja wa Mataifa na wanawake wa dunia tuliweza kuwa na mkutano wa mafanikio makubwa, mkutano mkubwa kuliko mikutano yote iliyoshafanyika katika taasisi ya Umoja wa Mataifa.
Hongera sana. Na wakati ule ukiwa katibu mkuu wa huo mkutano, matarajio yako yalikuwa ni yapi?
Kwanza nilipoteuliwa nilipaswa mwenyewe nijitafakari ya kwamba nimepewa majukumu makubwa hayo na Umoja wa Mataifa. Dunia nzima inanitizama. Kwa hiyo masuala ya kulalamika lalamika, kulialia, niliona hayatanifikisha popote. Nilikuwa nikaanza kuweka mikakati basi ni jinsi gani huu mkutano nataka uwe, na nikaona ni vema kuwa na kamati mbalimbali zitakazokuwa zinakutana mara kwa mara kujadili ajenda na kuhakikisha tunaweka ajenda ambazo zinawagusa wanawake wote, kwa sababu masuala ya wanawake ni ya muhimu katika jamii nzima. Baada ya kuwa na ajenda ambayo tulisema mambo ya wanawake kwa sababu yanagusa sehemu zote za jamii ya binadamu, tukaona ni muhimu tuchukue machache ambayo tunafikiria yale tukiyatekeleza kwa ukamilifu yataleta mabadiliko kama sio mapinduzi makubwa katika maisha ya binadamu. Kwa mfano, tuliangalia juu ya elimu, afya, ushiriki wa wanawake katika maamuzi kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi za uongozi wa kisiasa na upatikanaji wa rasilimali kwa wanawake ili waweze kujiendesha, waweze kujiimarisha kiuchumi na kutoa umaskini miongoni mwa wanawake, kwa sababu hata katika mataifa yaliyoendelea bado unakuta wanawake ndio maskini wa maskini.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo yote hayo tuliyafikiria na nimeyataja hayo baadhi tu ya mambo ambayo tuliyafikiria. Na unyanyaswaji wa kijinsia tuliuweka kama ni swala muhimu la kuangalia, kwa sababu wanawake kokote duniani wananyanyaswa. Kama wewe unapigwa unaita polisi, angalau mwenzio akichapwa anapiga yowe. Wote ni kuchapwa tu, unyanyasaji tu.
Na je, harakati za wakina mama wa sasa hivi na wanawake ama wasichana ambao wanaibukia kizazi kipya, yani wanatetea haki za wanawake, unaziona zikishika hatamu katika kuleta huo usawa wa kijinsia na haki sawa kwa wanawake?
Kinachonisikitisha kwa vijana wa sasa, wana mhemko, wanafanya mambo kwa mihemko na ile haidumu. Tukitaka mabadiliko ya kweli, huendi kwa mhemko, unaenda kwa misingi. Na misingi yetu wakati mwingine ni imara inayotuunganisha binadamu, ni imara hata ile ya kijadi, ya mila na desturi zetu. Kuna mambo yanatufanya tuwe na utu wetu, tuwe na msimamo.
Tuweze kujitegemea.
Miaka 30 sasa, lakini bado duniani kote nchi mbalimbali hazijafikia ile usawa wa kijinsia kwa 100% ama kikamilifu. Unafikiri nini changamoto ama vikwazo vinavyopelekea hili?
Changamoto moja ni kwamba huu ubaguzi wa wanawake umejengeka ndani ya mifumo ya siasa, umejengeka ndani ya mifumo ya uchumi, umejengeka ndani ya mifumo hata ya imani za dini, umejengeka katika mifumo yote inayotawala maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni kazi kubwa kubadilisha mifumo yote ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Ni vigumu kuibadilisha yote kwa siku moja. Ndio maana lazima tuvute subira kama tunataka kwenda kwa njia ambayo ni sahihi. Na hayo ni lazima tutambue ni mapinduzi ya aina yake. Sasa tusipo mahali pengine tutapaswa kwenda kwa kasi zaidi, mahali pengine tutapaswa kwenda kwa uangalifu zaidi katika kuweka mifumo mipya. Na mimi nafikiria kwamba tutaweza na tusikate tamaa, isipokuwa natoa onyo tu, kama tulivyobaki nyuma kwenye elimu ya kusoma ya kawaida, kusoma na kuandika na kuhesabu, na ikatuletea kuwa nyuma katika masuala mengi sisi wanawake. Tusipokwenda na wakati katika masuala ya kisayansi na masuala mengine, ile elimu yetu ikirudi nyuma, nadhani hiyo nayo itatufanya tena turudi kama elimu ya watu wazima ya kufundishwa A, E, I, O, U. Kwa hiyo lazima sasa hivi serikali zetu zihakikishe nafasi ya wanawake kuingia katika sayansi ya tehama na dijitali zinaenda sambamba.